Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kupata nafasi ya kuchangia katika mswada huu muhimu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nitoe pongezi kwa wizara, Profesa Ndalichako, naibu wako Olenasha, pamoja na katibu mkuu na watendaji wote kwa kutuletea mswada ambao ni muhimu sana katika maslahi na maendeleo ya tasnia ya ualimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiofichika kwamba kwa muda mrefu tasnia hii ya walimu ambayo sisi wengine ndio imetulea imekuwa ikidharaulika, imekuwa haitambuliki, imekuwa haiheshimiki. Ukilinganisha na fani nyingine kama madaktari, wahandisi na wanasheria, kumekuwa na tofauti kubwa sana. Madaktari, wahandisi na wanasheria wamekuwa na sheria zao za kulinda taaluma yao, kutambua na kulinda taaluma yao. Na kwa kupitia sheria hizo tumeona fani hizi zimeweza kukua, kuendelea, kuheshimika na hatimaye kupata maslahi mazuri. Hivyo mswada huu unakuja kutibu tatizo ambalo limewakuta walimu kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiusoma vizuri mswada utagundua unaongelea mambo makubwa matatu. Moja, usajili na utambuzi kwa walimu. Kwanza kuwatambua na hatimaye kuwasajili, ambalo ni jambo jema kabisa, kwa sababu hata kama unataka kumwongezea mtu maslahi, unataka kumwelimisha zaidi, kwanza lazima umtambue na umsajili. Swala la pili inaongelea swala la maadili. Wote tumekuwa tukisema, tukilalamika kwamba maadili ya walimu yameshuka. Sasa mswada huu unakuja kushughulikia swala hilo la maadili. Na tatu, mswada huu pia unaongelea maslahi. Tunaposema maslahi, wengi tunakimbilia kwenye fedha, lakini hata kumwendeleza mwalimu kitaaluma ni maslahi, kwa sababu akiendelezwa kitaaluma ndipo ataweza kupata kipato zaidi. Ukimsajili na kumtambua ndipo atapata maslahi zaidi. Zitatokea fursa, walimu wa aina fulani wanahitajika ndani na nje ya nchi, kwa sababu umewasajili, umewatambua, basi pia swala la maslahi linakuja vizuri. Lakini kwenye swala la maslahi ni vizuri pia kusisitiza kwamba tunapofanya usajili lazima, Mheshimiwa Waziri na timu yako, kuangalia ni kwa jinsi gani kutakuwa na kipengele cha kuweza kuongelea maslahi bayana katika hii sheria. Najua ni professional instrument, lakini lazima, kwa sababu maslahi kwa walimu imekuwa ni kilio cha muda mrefu. Swala la maslahi liliwahi kuongelewa na moja kati ya viongozi ambao wanaheshimika sana duniani, kansela wa Ujerumani Angela Merkel, alivyoulizwa kwamba kwa nini anawalipa madaktari, kwa nini anawalipa walimu kule Ujerumani mshahara mkubwa zaidi kuliko fani nyingine, akasema kwamba nyinyi madaktari, nyinyi wanasheria, nyinyi wahandisi mnataka mlipwe zaidi ya walimu waliowafundisha. Kwa hiyo hapa nasisitiza Mheshimiwa Waziri, swala zima la maslahi. Tuhakikishe kwamba katika kuboresha mswada huu swala la maslahi liwekwe bayana. Umeongelea vizuri maslahi ya kitaaluma, kuendelezwa kitaaluma, lakini tuweke pia na maslahi mengine kwa walimu hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma mswada huu vizuri na kama umesikiliza mawasilisho yaliyofanywa na Mheshimiwa Waziri leo pamoja na kamati, ni wazi kabisa Kuna baadhi ya walimu toka wameajiriwa na wamefanya kazi kwa zaidi ya miaka 20 hawajawahi kupata mafunzo yoyote ya ziada. Hawajawahi kupata mafunzo ya ziada kwa sababu hawajatambuliwa. Sasa hii ni fursa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa walimu hao na wengine wa namna hiyo kuweza kupata mafunzo kama hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha mwalimu kuwa na leseni, na ni utaratibu ambao uko kwenye nchi nyingi tu duniani, ikiwemo nchi ambayo tunapenda sana sisi kunukuu mambo yake, Marekani, nao wana utaratibu wa kutoa leseni kwa walimu. Ni kitendo ambacho kinaongeza hadhi ya mwalimu. Mtu kuitwa licensed teacher inamuongezea hadhi na heshima. Anaweza akatumia leseni ile mpaka kwenda kwenye nchi nyingine za Afrika Mashariki na dunia, na ikamsaidia katika kufanya mambo yake. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi leseni kwa walimu zitaondoa walimu makanjanja. Tunalalamika kwamba elimu imeshuka, lakini wanayefundisha hawa sio walimu kweli, ni walimu ambao wamejipachika joo la ualimu wakati sio walimu. Tunawaita walimu makanjanja, leseni zitawakimbiza. Sasa ndio muda huu sasa wa kutibu matatizo ya kushuka kwa elimu yanayotokana na walimu makanjanja. Mheshimiwa Mwenyekiti, leseni hizi zitawafanya walimu hawa nao binafsi waweze kukua kitaaluma, lakini ziwafanye waweze kupata soko la nje na ndani. Nichukue mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inakuwa duniani na walimu wa Kiswahili ni walimu wanaohitajika duniani. Tukisema je, kwa sisi Tanzania tuna walimu wangapi wa Kiswahili? Hiyo takwimu hatuna, lakini kupitia leseni hizi tutajua tuna walimu wangapi na kuwatafutia soko walimu hawa katika nchi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma kwa makini kifungu cha 21 cha sheria hii ambacho kimewekwa vigezo vinavyomfanya mwalimu aweze kusajiliwa au asisajiliwe. Ukisoma kwa makini vigezo hivyo vimeweka uwazi wa hali ya juu. Havijatoa tu mamlaka ya kama ya jumla, hapana. Iko bayana mno ni kwa kiasi gani mtu anaweza akasajiliwa na asisajiliwe, kiasi kwamba hata ukikataliwa kusajiliwa unajua ni kwa nini umekataliwa, kwa sababu kifungu cha 21 cha mswada huu kimejieleza vizuri sana. Na ndio unaona hapa sasa nia nzuri ya serikali katika kuhakikisha kwamba kila mwalimu mwenye sifa hawezi kukosa kusajiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nidhamu, maadili na miiko ya walimu ndio msingi wa mafanikio na kukua kwa taaluma ya walimu. Sasa mswada huu unasisitiza hivyo vitu. Lazima kuwe na nidhamu, maadili na miiko. Hivi sasa ukimkamata mwalimu unaanza kutafuta tumshughulikie vipi, wakati chombo kama hiki hakina. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi niipongeze serikali kwa kuleta mswada huu, na naomba niseme kwamba ninaunga mkono mswada huu ili tuendane sambamba na nchi nyingine za Afrika Mashariki, za Afrika na dunia nzima katika kukuza elimu kwa kupitia kuwasajili walimu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Ndumbaro kwa mchango wako mzuri.